Mchezo umekuwaje? Presha pale jukwani.
Kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata matokeo haya, lakini vile vile tunawapongeza pakubwa sana wachezaji wetu ambao hii leo wamepata nafasi ya kuiwakilisha Simba. Haikuwa mechi nyepesi hata kidogo, na tulifahamu ingekuwa mechi ngumu tena zaidi ambavyo tulifikiria, kwa sababu kila mmoja anafahamu ya kwamba tumekuja kwenye mchezo huu kikosi chetu kikiwa kina mabadiliko makubwa, lakini hii ndio spiriti ya timu kubwa, ndio spiriti ya mchezaji anayechezea timu kubwa. Anapopata nafasi anapaswa kuonesha kwa nini amesajiliwa ama anaitumikia hiyo timu. Hii leo kila mmoja ambaye alipata nafasi amecheza kwa jasho na damu, amecheza kuonesha kwamba inawezekana nikipewa nafasi nikaipigania na nikaiweka Simba ikiwa salama. Tumepata alama tatu kwenye mchezo mgumu sana. Mchezo ulikuwa bora sana. Hii leo Dodoma Jiji walikuwa kwenye kiwango bora sana, walikuwa fantastic sana, very spectacular. Lakini yote kwa yote, ubora wa wachezaji wa Simba, ubora wa technical bench ukichagizwa na halaiki ya mashabiki ambao wamejazana hapa uwanjani, imetufanya tuondoke na alama tatu. Ilikuwa ni muhimu hii leo kupata alama tatu kwa namna yeyote ile. Hii leo hatukuja hapa kutafuta magoli mengi, tulikuja hapa kutafuta ushindi ambao utaweka wanasimba wakiwa na furaha, na tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeupata. Haikuwa nyepesi, lakini imewezekana pakubwa sana. Tuwapongeze wachezaji wote wa Simba hii leo, wamepigana, wamepambana, wameonyesha thamani ya kuwa Simba Sports Club. Lakini kwa kipekee kabisa tunawapongeza nyota wetu hapa Ismail Sawadogo, mechi yake ya kwanza hajapata muda wa kutrain vya kutosha na wenzie, lakini ameanza hii leo very super. Kila mmoja amevutiwa na Sawadogo, kila mmoja ameona kiwango halisi cha Sawadogo, kila mmoja anatamani kumwona Sawadogo hata kesho acheze tena. Lakini vile vile Jean Baleke, dakika zake chache zimemtosha kuonesha kwamba yeye ni Jean Baleke, anatufungia goli lake la kwanza. Na hii ndio sifa ya mshambuliaji. Mshambuliaji ukisajiliwa mechi yako ya kwanza, hakikisha unafunga ili kutoa ujumbe kwamba umeanza kazi. Jean Baleke ameanza kazi, na Jean Baleke anasema tu kwamba moto ndo kwanza umewaka, balaa kubwa linakwenda huko mbele ya safari. Na nadiriki kusema ya kwamba katika timu zote ambazo zimesajili usajili wa dirisha dogo, Simba Sports Club ndo tumesajili watu kweli wana impact ya moja kwa moja. Kila mmoja kamuona Sawadogo, kila mmoja kamuona Ntibanzonkiza, kila mmoja amemuona Jean Baleke. Na hapo ndo hawana fitness, hawajazoeana na wenzao, lugha wajui, maana huo ni Kifaransa ya kwenda mbele. Wakishaanza kuelewa piga huku, kuna balaa kubwa sana.
Ahmed, pengine watu walitegemea kukosekana kwa baadhi ya nyota wa klabu ya Simba, mechi ingemalizika kwa sare maybe, lakini Simba amepiga mpira mwingi kwelikweli, lakini pia ameondoka na ushindi muhimu na goli zuri kutoka kwa Jean Baleke. Tuambie Simba nini kimeongezeka baada ya ushindi huu mzuri katika uwanja wa ugenini?
Simba hata tukitoa wale wachezaji 11 ambao wanaanza kila siku, waliobaki vile vile nje ni wachezaji bora, ni wachezaji ambao wanaunda timu bora kuliko timu nyingine zote 15 za Tanzania. As long as umesajiliwa Simba, maana yake wewe ni bora. Ukipata nafasi unapaswa kuonesha ubora wako. Kwa hiyo hatukuwa na mashaka sana. Yes, kikosi kina mapungufu makubwa, watu wengi muhimu hawapo, lakini tuliamini as long as wewe ni mchezaji wa Simba, unachopaswa kuhakikisha kwamba ni kupambana na kuipigania Simba, na hiko ndicho ambacho kimeonekana na hiko ndicho ambacho wamefanya. Wameonyesha kwamba kwa nini wako Simba. Haiwezekani hata kama haupati nafasi, lakini wewe bado ni Simba, wewe ni mchezaji wa Simba. Ukipata nafasi lazima uoneshe kwa nini uko Simba na hauko Majimaji ama hauko Lipuli. Hata kama unakaa bench, lakini wewe ni bora kuliko wachezaji wa timu nyingine zote 15. Kwa hiyo ukipata nafasi lazima uoneshe uwezo wako. Hii leo tumemuona. Ukija kwa haraka haraka huwezi kujua kama Kennedy Wilson Juma hajaanza mechi nyingi, lakini hii leo amezima pale jitu la mtumba, safi kabisa, tuko salama. Vivyo hivyo ukija kuangalia wakina Kapama, wakina Nyoni, very spectacular, very super. Sema kweli ni kwamba unapokuwa Simba unapaswa kuonesha ambacho ameonesha hii leo.
Ahmed, licha ya kuweza kufungwa golikipa wa Dodoma alivalishwa kikanzu. Je, unalizungumziaje goli lile? Ni goli ambalo linafungwa kwenye michuano mikubwa, si hapa barani Afrika wala bara la Ulaya.
Na hayo ndiyo magoli ya Jean Baleke atafunga sana magoli ya sampuli hiyo, kanzu matobo. Alafu ni mshambuliaji ambaye ni ball player, ni mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kuondoka na watu watatu, wanne mpaka watano, ana uwezo wa kupiga chenga, ana uwezo wa kupunguza. Sio yule mshambuliaji wa kusimama kama mstimu na kusubiri adondoshewe. Huu ni mchezaji ambaye ni versatile, anahama, anatoka, anaingia. Niseme tu kwamba huko tunakoelekea
Neno la mwisho kwa mashabiki wa klabu ya Simba ambao wamejitokeza hapa katika dimba la Jamhuri, lakini pia kuelekea michezo mingine inayofuata ya ligi ya NBC.
Kwanza nawashukuru sana wakazi wa Dodoma na maeneo ya jirani. Hatukutegemea kuona wangekuja kwa wingi namna hii. Baada ya kutoa taarifa ya wachezaji wengi hawapo kwenye kikosi, pengine tukahofia wangekata tamaa kuona mbona kikosi kina mapungufu makubwa, lakini wakasema no, as long as inayocheza ni Simba Sports Club, wacha twende Jamhuri tukaujaze uwanja. Wamekuja hii leo uwanjani, mashabiki wameujaza uwanja wa Jamhuri, tunawapongeza sana. Na sisi kawaida yetu hatutaki kuwaangusha tunapokuwa katika uwanja wa Jamhuri. Mechi tatu ambazo tumecheza hapa katika uwanja wa Jamhuri, mechi zote tumeondoka na ushindi, na tutaendelea kuwafurahisha mpaka mwisho wa hii dunia.
Ahmed, hizi zogo ni zako, hizi zogo ni zako.
Mimi hatari.
Hizi ni zogo zako Ahmed.
Dunia nzima nakubalika. Dunia nzima nakubalika kaka.
Kwa nini wanakukubali zaidi?
Ni mtu maridadi, ni mtu smart. Na dunia inapenda watu maridadi, watu smart. Sio hawa watu wa Simba, hadi wengine wananikubali. Baraka hiyo ni neema ya Mwenyezi Mungu.
Semaji, tuambie kuelekea michuano ambayo michezo ambayo inafuata ni hatua ni kituo kinachofuata michezo ya kimataifa, mnaanzia pale Horoya Guinea.
No, tuna mchezo kwanza wa tutulieni kidogo jamani, tutulieni. Pamekuwa pagumu hapa jamani, tuondoke. Shwari baba. Haya.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.